Sauti ya kwanza ni sauti ya karaha. Sauti ya kwanza ni sauti ya karaha. Tukisema karaha ni uchungu na maumivu anayoyapata katika kitendo kile munapofanya. Na hiki ni wakati mwanamume anapotumia nguvu kupita kiasi kugonga sehemu inayoitwa G-spot. G-spot ni kiburudisho ambacho huburudisha hisia za mwanamke. Ikiguswa ile G-spot, hisia zinakuja kwa mwanamke vizuri sana, lakini ikigongwa kwa kishindo, hisia hupotea, ile sehemu hukauka, yale maji maji hukauka, akasikia matungu kwa sababu waigonga kwa vishindo. Sasa ukigonga kwa vishindo, mwanamke hutoa sauti ah, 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 ah. Wewe basi ndio mpanda nzuka, hujiona hakuna mvuli kama wewe, mmempata, mmempata, eh, eh. Wewe ndio wachemka. Ukichemka vwa umemaliza. Yeye mwanamke shahawa zake zimepotea. Zimepotea kwa sababu ya nini? Ya matungu anayo yapata. Kwa hivyo itakuwa kila siku ni hivyo. Wewe umefanya ile sehemu ni sehemu ya mazoezi, ukenda hutaki kujua ba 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 ye, ah, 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 ah. Wewe waona hakuna kama wewe. Tusicheke jamani, I'm serious. Ndio ugonjwa ulioko, ndio ugonjwa ulioko. Sauti ya kwanza ni hiyo. Kwa hivyo hiyo sauti ya kwanza itambue, kwa sababu yakatisha hisia kwa nani? Kwa mkeo, yakatisha hisia zapotea. Ndiyo maana hafiki kileleni, utafika wewe kila siku. Sauti ya pili ni sauti ya raha. Ile sauti ya raha kila akiipata ndio mwanamke huzidi kuregea, ukamkuta sampuli sampuli fulani mpaka akafika kileleni. Tofauti ya sauti ya kwanza na sauti ya pili ni hivi. Sauti ya kwanza ni a a a peke yake. Sauti ya pili utamsikia ah, ah, ah. Ile ujue asikia raha, ujue asikia raha. Kwa hivyo ukisikia kwambia ah kisha ah ah, ujue asikia raha, basi mridhishe namna hiyo, we utafika na yeye atafika. Lakini ukisikia ah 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 peke yake, ndugu Muislamu, nakwambia hapa atakwenda kusikia wanawake wenzake wakiyataja hayo kwamba mtu hushusha na yeye hajui kushusha, atataka kuonda siku moja nde, pengine ajaribu winga, akenda kule akipata wa kumshushia, hey, umeumia. Utakuwa ukitoa ukilisha watu wali, ukinunulia watu mabera, lakini starehe watakwenda kupewa watu wengine. Na ndipo pale mwanamume akabaniwa na mke wake, ati mtu ameita mashtaka mpaka kwa sababu chifu, mimi nina miezi 3 mke wangu tendo la ndoa hataki kunipa. Kwa nini mke akufanyie hiyo? Ndo punishment, kwa sababu hasikii raha, yasikia utungu. Kwa hivyo kila akiwa mbali na yeye kwake ndio furaha. Lakini mwanamke ambaye kwamba atasikia raha katika kile kitendo afike kileleni, wallahi hakufanyii kukunyima tendo la ndoa kuwa ni punishment, hafanyi, kwa sababu ajua akifanya ajinyima raha yeye, na akikosa yeye atahofia kwamba hii raha isende ikapata mwingine. Haya ndio alikuwa nataka kuyazungumza katika kipindi hichi. Bwana harusi, nasaha hii ya mwisho.